Ndani analijua ile. Yaani umalaya.
Okay, kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, lakini kwa bahati mbaya hauja subscribe ama hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu ya Simulizi Plus, haujachelewa mwanetu. Tumia sekunde 2 zako kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video, then unatochea maoni yako hapo chini ya comment. Unafuatilia Mtoto wa Ajabu ukiwa wapi, ama nini ambacho unajifunza kwenye hii tamthilia ama kwenye hii movie ya Mtoto wa Ajabu ambayo inaendelea pale hapa hapa YouTube kwenye channel ya New Baby Soup TV. Kama hujatazama, kisha unatembelea kwenye channel ya New Baby Soup TV, kwenye search bar search Mtoto wa Ajabu episode ya 43 utaweza kuiangalia. Then ukimaliza kuangalia, njoo hapa tufanye uchambuzi kwa kina, deep review. Sasa tunaona mambo mengi sana ambayo yamejiri kwenye episode ya 43 ya Mtoto wa Ajabu. Moja ya vitu ambavyo tumekuja kuvishuhudia ni kwamba ni muda sahihi ambao ama ni muda mwafaka ambao kwa upande wa Baby Soup kafanikiwa kutoka shuleni. Yaani kapata likizo kidogo, sasa ni muda ambao amerudi nyumbani. Sasa amerudi nyumbani, aendelee kukutana na vitimbwi vya Kindege. Sasa si unaelewa tena Kindege, ne, haishiwi jambo. Yaani kila siku wanaibua upya, yani wanaibua upya, mambo yanakuwa ni mazito zaidi. Bwana, moja ya kitu ambacho nimekuja kukipenda kwenye hii scene ya Baby Soup kurudi nyumbani ni kwamba alikuwa ime take time zaidi ya episode kama 2-3 hivi, Baby Soup alikuwa haonekani, lakini hii imekuwa ni surprise kwa wadau ama surprise kwa mashabiki, kwa maana huu ni muda sahihi ambao Baby Soup kaamua kurejea mjengoni. Sasa karibu kushuhudia vitimbwi vya Kindege. Lakini kikubwa na point ya msingi, usisahau kusubscribe kwa uchambuzi kwa video zingine ambazo zinafuata kwa uchambuzi zaidi.